Mbuzi huyu ni mmoja wa wanyama wenye bahati ya kufika mahakamani. Kisa na maana, ushahidi wake ulihitajika pakubwa. Watu hawa kutoka katika jamii ya Ilchamus walifika hapa Nairobi katika mahakama ya Milimani na mbuzi huyo wakitaka kulipwa fidia kutokana na athari za mmea wa Mathenge wanaodai kuwa unafanya mifugo yao kupoteza meno wanapokula mbegu zake. Na kinywa cha mbuzi huyo ambacho kina ukavu wa meno kinathibitisha kilio chao. Hata hivyo, si mara ya kwanza kwa wao kuja na mbuzi mahakamani. Mwaka wa 2007 korti iliamua kuwa wapewe fidia kwa kuathiriwa na mmea wa Mathenge, kisha jopo kazi libuniwe kuchunguza madhara ya mmea huo.
Mbuzi imeisha, hatuna saizi mpaka ng'ombe. Tungeleta hata ng'ombe kwa sababu ng'ombe saizi ndio imekuwa affected sana. Nilikuwa hatukuwa tunaleta mbuzi, lakini hatuna gari tu ya kuleta ng'ombe mpaka hapa.
Wakili wao wa mwaka wa 2007 Thomas Letangule alijiondoa katika kesi hiyo, na wakili aliyestahili kuja kumwakilisha mbuzi huyo pia alidinda kufika, akawafanya watetezi wake waliotoka Baringo hadi Nairobi kushinda nje ya mahakama.
Karibu 3/4 watu saizi ni viwete. Hiyo miti ikidunga mtu mkono inakatwa, ikidunga mguu inakatwa.
Walihakikisha kuwa mbuzi huyu hahisi njaa na wanashuku kuwa huenda kuna njama ya kuwapora.
Sisi tunasema ni serikali ndio hatujafanyiwa chochote, ila hali labda ni mtu mmoja ndio amebenefit. Tumekuja kama jamii na tutalala hapa, hata kama tunaenda kuona mtunga au nani, tutaenda na mbuzi yetu mpaka haki tupate.
Mmea wa Mathenge uliletwa humu nchini na serikali miaka zaidi ya 30 iliyopita kutoka Brazil, ukapandwa katika maeneo kame, lakini badala yake vilevile wakazi hawa wa Baringo wanasema kuwa mmea huu umewasababishia mafuriko na kuwafanya kukosa ardhi kwa kutokana na kuenea kwa mmea huo. Victor Wetende, Citizen Nipashe.